Mosmos. Yeah, so Utanishoot nitanini baadaye.
Utafanya intro?
Shika. Let's go. Twende tu tuone venye atani. By the way guys, unanishoot.
Ah, nimeharibu.
Tumepatana na huyo mzee. Nilikuwa nimekaa kwa balcony, nilikuwa nataka kuangalia jua, niendeshe mtoto jua. Yeah, but nikaona mzee, kuna mzee alikuwa amelala hapo. Yaani analala anaamka, unaona anajishika kichwa. But nikimwangalia it's like ni mzee ako na familia, cause ni mchafu, akai hivyo chokora kabisa. Ni kama chokora lakini hatuwezi sema ni chokora cause ukiangalia miguu yake ni safi. Yeah, nikamwangalia nikaona it's like anahitaji usaidizi. Kila mtu anakuja anampita, hakuna mtu anamwangalia. But ukiangalia mzee, by the way, anakaa anahitaji usaidizi kabisa. So nilimchukua nikampeleka hoteli mahali hapo, akaniambia nasikia kizunguzungu, ametoka mbali, anafanya kazi ya kuokota mascrap, ako na familia. So nimempeleka kwa hoteli kule, hoteli iko kule mbele kabisa, nitaonyesha penye nilikuwa nimemwacha. Nikambuyia food. Yeah, so nikamwambia ukimaliza kuja ukae penye ulikuwa umekaa, nitakuona nijue venye nitakusaidia. So nimeacha kabibi kangu hapo kama venye nilikuwa nimekaacha for the first time. Nimeacha mtoto wangu na hao wengine. Twende tumwangalie for hii ni round ya pili naenda kumwangalia kwa mzee tayari ameshakula. Yeah, nijua kama kuna nini naitwa aje? Kuna mahitaji ingine nataka. Sasa ameniambia kuna familia, kuna bibi, kuna watoto. Nikamwambia arudi tupige story kidogo nijue penye atasaidika.
Sasa
Sawa. Sawa, ukiwa umeshinda at least utaweza kutafuta.
Sasa nitaweza sasa.
Eh, utaweza kutafuta. Unaokotaka plastic ama ni nini?
Plastic.
Eh, tuchukua plastic ni aya. Unaweza ukafuta. Na watoto uko na wangapi? Mtoto mmoja ameko shule ama bado?
Kwa shule.
Oh. Sawa, twende tukubuyie unga. Utatembea bado tena?
Natembea.
Hiyo safari ni bado. Leo hutakosa, si ndio? Za mboga hutakosa. Cia mboga tutiagaga. Wĩna mũtu ũmenye na wĩna tata wĩna nyeni cia gĩbaũ na gĩtũngũrũ na nyanya.
Mboga
Pia. Nilikuwa nimesimama hapo naangalia kajua huko. Mtoto nioteshe mtoto. Nikamwambia basi wewe tunaonekana ni mzee mzuri. Unaonekana kama uko na familia. Unajua mtu ako na familia anajikaanga. Nikamwambia tujue tunaweza kusaidia aje tukiwa watu hatutashindwa.
Na wele wake wote
Wapi? Sasa tuko tunaanza kidogo. Maina, Maina,
Huyu mzee Na huyu mzee alikuwa na wanawake wawili, na mmoja alikuwa anaitwa Penina na huyu mwingine alikuwa anaitwa Lakini maandiko imesema ya kwamba
Mama Popo. Mama Popo. Hawa wameenda wapi? Na penye kuna kelele ni hawa wausi na wao.
Ni Penina, kwa sababu yeye kuna kile
Hey, Maina ngwĩtire ndũroka. Ndio poa.
amebarikiwa.
Nĩ kwega. Kati nĩ ũrageithia. Nĩ ũretinie.
Aliyepita anaweza kuinua wenzio.
Hey. Oh, ndĩramwĩta mũtiraigua.
Usione leo mtu amekosa
Rĩu ĩ, ĩka mũhuko. Maina he kamũhuko ga 10. Tũgũre kamũhuko. Nĩ mũrata wakwa.
Bwana asifiwe sana.
We Maina we. Nĩ mũrata wakwa ũyũ.
Kwa maana maandiko inasema ya kwamba yeye alienda mbinguni akakaa kwenye kiti cha kiume cha Mungu Baba akitutetea. Haleluya. Na kwa
Hebu tũikie ũguo gatigatarũke.
alikuwa na wake wawili na kwa hivyo
Haya, karibu.
Kidogo.
Mũno. Siwezi kosa venye nitakuwa nakusaidia hata kama.